Tukizungumzia hili swala zima la uhaba wa mafuta ambao unatishia tu kukwamisha hali ya nchi ama uchumi wa nchi, nitakuwa nakuelekeza moja kwa moja hadi Mombasa ambapo mwanahabari wetu wa Pwani Fatma Bugu amekita kambi pale. Fatma, hapo jana tuliona baadhi ya wafanyabiashara haswa bodaboda wakisema jamani, mambo yameharibika, hata nyumbani sasa mabibi zao wanatoroka, wanasema hauleti unga, tutaishia na wewe vipi? Jirani ana unga, mimi sina unga, mbona naendesha bodaboda? Hali iko vipi leo Fatma?
Naam. Naam, kweli Frida, kwa kweli ndiyo taswira halisi ambayo inashuhudiwa katika kaunti mbalimbali nchini, huku tatizo hili la mafuta likiendelea kuliumiza taifa, na tunashuhudia tu misururu ya magari, mapikipiki, matuktuk katika tu baadhi ya maeneo nchini. Kama hapa nilipo, kuna msururu wa magari ambayo yamekita kambi hapa kuhakikisha kwamba wanaweza kupata angaa tone la mafuta, lakini pia nipo na waendeshaji magari haya ambayo labda tutatuelezea ni wapi labda walikotoka hadi kufikia hapa kusaka mafuta haya, kwa sababu tunaona ni tatizo ambalo liko katika kaunti mbalimbali, na ukiangalia pia Kwale kuna tatizo sawia na hili, na pia kuna baadhi ya wakazi ambao wametoka katika maeneo hayo kufika hadi hapa kupata mafuta hayo. La, mtaanza kwa majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Abubakar Maawia. Mimi ni mkaazi wa Lamu, Witu Ward. Jana nilitoka Witu, ilibidi niende mpaka Kipini nitafute petroli kwa sababu nilikuwa na shughuli hapa Mombasa ya kuja kuona shughuli zingine hapa, na vile kuna chakula ya msaada watu tunapeana kule Witu kwa wale maskini kwa sababu ya Ramadhani. Ndio ilibidi nikimbie pande hii nije nione vile tutapata hiyo chakula, lakini unfortunately ilibidi niende mpaka Kipini, mafuta kule lita nilinunua 150 shilling per liter. So nikabidi nichukue hiyo mafuta, it's a very high price, nikanifikisha Mombasa. Sasa hii niko hapa Shell Mombasa, hapa Biashara Building, opposite Biashara Building. Ni kama bahati kufika hapa, mafuta ndio hiyo ilikuwa imeisha, bahati tukaambia tusubiri gari ya mafuta anakuja Shell, lakini V-Power fuel is very.
Naam, labda umekaa kwa muda wa masaa mangapi?
Hapa nimekaa karibu 2 hours kungoja hiyo mafuta ikuje. Mafuta yenyewe iliyokuja inaitwanga V-Power, very expensive, 151 shilling per liter. So I got only 30 liters at 5,000, you can imagine. Yeah? Hiyo 5,000 kwa gari ya Probox ilikuwa inajaza full tank. So what we like to do, we like to say to the government, at least they speed up hii maneno ya mafuta. Wananchi wanaumia sana. Wananchi wanaumia, raia wanaumia, hata chakula itapanda bei because of fuel. Hii mafuta ni kila kitu. Fuel is everything. Once we have fuel, then everything gonna be okay. If we lack fuel, then everything inakaa mbaya kabisa.
Tumeona pia kuna baadhi ya sehemu ambazo zinatoa ama kuuza mafuta haya wameweka notisi kama unavyoona pale, jerrycans and plastic bottles are not allowed. Labda unaonaje kuhusiana na ukiangalia kwamba mnakuja mnapanga foleni, lakini unapokuja na jerikani labda ni haraka kwako, lakini mmepata notisi kama zile labda.
No, hiyo ni in fact hiyo masala ya jerikeni kwa peleka petrol station kwa mafuta, hiyo ni hairuhusiwi kisheria, kwa sababu hii petroli ni flammable na ni hatari, inaweza pale pale mtu ako na sigara ama moto ikashika moto ikaunguza the whole petrol station. So hiyo ni kitu mzuri.
Asante sana. Niko na mkazi ambaye ametoka eneo la Likoni na amekuja hapa kupata mafuta. Na mtueleze tu labda Likoni kuna semaje?
Likoni, kwa majina naitwa John, natoka Likoni.
Kwa majina yako.
Likoni tumekuwa na challenge ya mafuta sana. Kama mimi niko na around 3 days kama hata sitembei barabarani, na pikipiki yenyewe nimechukua na loan. Wakati nilikata mafuta nilijaribu kwenda kwa petrol station zenye ziko pale Likoni, lakini ikawa Likoni hakuna mafuta. Ukipata mafuta unapata foleni. Hata kuna wakati nimehudumiwa toka saa 3 asubuhi na hudumiwa saa 10 za jioni. Sasa mafuta imekuwa na shida mpaka wa leo ndo nimevuka nikakuja ng'ambo ya pili huku. Wakati nimekuja hapa pia tuambia tusubirie, na kusubiri kwetu pia tuna changamoto kama sisi watu wa bodaboda. Najua siwezi sukuma pikipiki toka Likoni nije nikiwekewa mafuta hapa, itanichokesha pia. Sasa nimekuja na jerikani yangu ambayo inaweza kanisaidia mimi, naweza nikabebe ndio niende nikaweke kwa ile pikipiki yangu.
Tukiongelea swala la jerikani pale tumewekewa notisi kwamba hakuna haziruhusiwi. Labda umeambiwa nini pale ama wamesema kwamba atakuhudumia?
Wanasema waziruhusu kuweka, waweze weka jerrycan mafuta. Sasa twashindwa changamoto hii tutazisaidia vipi? Kama serikali, sisi tungeomba serikali iweze kutusaidia sisi kama wakulima wadogo, kwa sababu tunaumia. Ile bodaboda ndo nilikuwa naitegemea kwa maybe kazi ambayo imeniajiri kila siku, na wakati sasa nikipata mafuta venye nimekuja kuitafuta na kosa, naumia pia hata rohoni mwangu. Pia mimi mwenyewe hata nikienda kwa nyumba naenda nilikuwa na wasiwasi nitatoa wapi chakula sasa, kwa pikipiki kama imelala sitabidi hata mimi pia nilale, na ni kazi yangu ya kila siku. Sasa naomba serikali watuangalie kabisa, mafuta ndio ina changamoto. Ukiangalia saizi tuna foleni, tuambie kwanza wahudumie wahudumu wa gari, na sisi hata sisi wenye jerrycan hatubebi ile mafuta ya pesa nyingi, mafuta ambayo inaweza kutusaidia kwa saa hii. Kwa hivyo haya, nashukuru.
Asante sana, poleni sana. Ni hali kamili katika kaunti ya Mombasa. Hili ni jiji moja kubwa nchini, na tatizo hili kwa kweli linaonekana kwamba iwapo tatizo hili liko katika miji mikubwa kama Mombasa na Nairobi, basi katika ile miji kama Kwale na miji mingine ya Busia, basi hali ni tata zaidi, lakini ni tatizo ambalo labda litatatuliwa tu kwa muda, na wengi kumekuwepo tu na masuala kinzani ya ni vipi tatizo hili limekuja, lakini watu wengine wakisema kwamba ruzuku iliyopaswa kupatiwa wauzaji mafuta ndio imesababisha tatizo hili, lakini wafanyikazi ama wanaohitaji mafuta haya basi wana matumaini kwamba tatizo hili litaweza kusuluhishwa haraka iwezekanavyo, kwani pia imesababisha vyakula na baadhi tu ya vitu vingine kupanda bei nchini. Kwako Frida.
Na kabla sijakuachilia, nyuma yako nilikuwa nimeona mwendesha bodaboda ambao amebeba kijerikan, nikaona mwingine pia anasukuma tuktuk yake. Sasa hawa ambao ni waendesha bodaboda wamewekwa kando, sijui kama wamefukuzwa kwa sababu ya jerikan. Unaweza zungumza nao kwa sekunde moja mbili tu, sijui kama unawaona bado, nimeona nyuma yako. Umewaona?
Naam, nawaona kwa kweli, lakini kama kaka yetu hapa alivyosema kwamba hajaruhusiwa kupata mafuta kutokana na kuja na jerikani lake, lakini labda wameendelea tu kukita kambi hapa, labda wanaona kwamba labda wataweza kupata mafuta hayo labda kwa kuhurumiwa, lakini tayari wameshaambiwa kwamba hawezi kupata mafuta hayo kufuatia kuja kwao na vibuyu kama hivi. Kwa hiyo wameendelea tu kama unavyoona nyuma yangu kuna waendeshaji bodaboda, magari na hata matuktuk katika eneo hili, lakini ni tatizo ambalo kama unavyojua dada Frida, linaendelea katika kaunti mbalimbali, lakini tutakuwa tu tunakujuza zaidi kuhusiana na taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye.